Veronica, Rehema na Pesi ni wasichana kutoka Tanzania, ni marafiki na walisoma pamoja na kumaliza kidato cha sita mwaka uliopita. Wana ndoto ya kuanzisha jarida kubwa litakalowaelimisha wasichana wenzao katika shule za Tanzania. Ili kuifikia ndoto yao hiyo, sasa wameanza kuandika jarida lao linaloitwa Super Women kwa kutumia mikono na kuchora picha zenye ujumbe tofauti.
Kwa ile likizo narudi shule, kaa shuleni, siku moja tu nimekaa usiku, nilikuwa napitia jarida la Fema, nimesoma soma, ghafla tu wazo la gazeti likaja. Nakumbuka nikamshirikisha mwenzangu ambaye anaitwa Rehema, akaniambia ni wazo zuri. Ah, okay basi. Kabidi sasa tuanze kuweka katika vitendo. Kwa
Ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo?
Vifaa vinakuwa shida kama hizi rangi za kufanyia decoration, pia tunashindwa kupata program hizi za ku download program ambazo zinaweza kutusaidia kuprint. Pia hatuna wataalamu ambao wanaweza kutusaidia katika kufanya hizo applications za kuprint.
Pisi Musa ni mchoraji mkuu wa jarida la Super Women. Vipi hutumia michoro yao kuhabarisha jamii?
Kuhusu malengo kabisa, kwanza tulikuwa tunataka kuvumbua vipaji vya watu mbalimbali, hasa kwa watoto wa kike, kuvumbua vipaji kwa sababu kuna wengine wana vipaji vya kutunga stori, kuchora, wengine ni wanashauri hivyo. Lakini pia malengo mengine ni kuja kuwa baadaye na gazeti letu kabisa ile la Superwoman, magazini yetu wenyewe.
Wasichana hawa hujifunza katika magazeti maarufu ulimwenguni ili kufikia ndoto yao siku moja.